Moja ya kati ya habari kubwa kwa sasa katika soka la Bongo ni kuhusiana na Yanga kuondolewa kimataifa, lakini pia yamezungumzwa mengi sana, ikiwemo aliyekuwa kocha wa zamani wa Yanga Sports Mwinyi Zahera alizungumza na waandishi wa habari kupitia kituo kimoja cha redio hapa nchini jana na kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na performance ya Yanga, lakini kubwa akazungumzia, akafika mbali na kusema kwamba mmoja kati ya mchezaji wake aliwaambia kwamba Juma Shabani apunguze kilo, asirelax, akikutana na timu kubwa atashindwa kufanya vizuri. Mambo yamekuwa mengi na kudai kwamba alichokisema Zahera Yanga hawajakipenda na kuna vitu vingi sana vimezungumzwa kuhusiana hivyo. So leo afisa habari wa Yanga Ali Kamwe kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti taarifa ambayo inaonyesha kwamba Mwinyi Zahera hayuko tena Yanga, ambapo hivi karibuni alitangaza kurejea kama mkurugenzi wa maendeleo ya soka la vijana pamoja na timu ya wanawake Yanga Princess. So Ali Kamwe ameposti ujumbe huu hapa kutumia Instagram yake. Naheshimu sana wasifu wa Mwinyi Zahera, ni kocha mkubwa, naheshimu pia maoni yake kama mtaalamu wa soka. Lakini ndugu zangu waandishi wa habari, nafikiri kuna jambo mnatakiwa kulifahamu. Zahera sio mwajiriwa wa Yanga, mkataba wake ulishamalizika tangu Septemba. Akiwa Yanga alikuwa na cheo cha mkurugenzi wa maendeleo ya soka la vijana na wanawake. Nafikiri kwa kujenga zaidi, kabla Zahera hajaanza kufanya uchambuzi wake wa unene wa wachezaji, ni vyema mkaanza kwa kumuuliza kwenye majukumu yake, kwa nafasi yake kwenye soka la vijana ameacha mafanikio gani kwa Yanga? Kwenye soka la wanawake pia amefanya nini kwa Yanga Princess? Changamoto gani alipata? Nini alifanya kama mtaalamu kuzitatua? Nafikiri haya ni masuala ya msingi kabisa ambayo Zahera anatakiwa kuulizwa na kuyajibu kwa sasa. Narudia tena, naheshimu maoni yake kama mtaalamu wa soka, lakini msiruhusu akaruka hatua muhimu. Hii itasaidia wasikilizaji wenu na mashabiki wa soka kupata taarifa zaidi. Hayo ndio maoni ya Ali Kamwe kuhusiana na kinachoendelea. Hiyo akiposti picha ambayo inamuonyesha Zahera amealikwa tena katika kipindi kingine cha redio kufanya mahojiano kuhusiana na masuala mbalimbali ya soka. Hivyo wanasema Zahera kwa sasa hayuko Yanga na inaonekana kama viongozi pengine hawajapenda yale maoni yake aliyotoa jana kupitia kituo kimoja cha redio hapa nchini.